Haya yote ninayoyasema, masuala ya mahudhurio ya ibada na ushiriki na kutafuta badiliko katika kuabudu, kuomba, kuimba na kusifu, yote kama mtu hajamjua Mungu wake hawezi kuona sababu ya kutafuta hilo badiliko. Hawezi kuona. Atalitafuta badiliko kama akiwa amemjua anayemwabudu. Kama akiwa amemjua. Bila kumjua unayemwabudu huwezi kutafuta badiliko na hauwezi kujibidisha au kuhangaika kumtafuta Mungu, huwezi. Fungua Biblia yako kitabu cha Samueli ya kwanza. Samueli ya kwanza sura ya pili mstari wa 35. Neno la Mungu limeandikwa hivi: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno la Mungu katika kitabu cha Samueli tunaona anaeleza yeye atajiinulia kuhani mwaminifu. Kumbe tunajua kwamba ili umpendeze Mungu lazima uwe mwaminifu. Mungu hawezi kukuinua kama hauna chembe ya uaminifu. Kama wewe si mwaminifu katika ibada, si mwaminifu katika maombi, si mwaminifu katika ratiba hata unazozipanga mwenyewe. Kiswahili kizuri tunasema hauna nidhamu binafsi. Haleluya. Hauna nidhamu, hata nidhamu ile binafsi hauna. Ujue kabisa huwezi kuinuliwa au Mungu hawezi kukuinua. Kumbuka kwamba Musa anainuliwa na Mungu, yeye alikuwa na nidhamu. Kwanza nidhamu binafsi. Musa alikuwa anajijua, mimi ni nani, nafanya nini? Alikuwa anajijua. Alijua mimi ni mwanajeshi, nina uwezo wa kupigana vita. Akaingia nchi ya Midian, alipowakuta wale mabinti wa mzee Yethro wanateswa, akaenda kuwatetea, kwa sababu sifa ya mwanajeshi ni kutetea raia. Haleluya. Ni kutetea watu. Musa akajua kabisa mimi ni mwanajeshi, nina sifa za kutetea watu, inanipasa kuwatetea na hawa mabinti wa Yethro. Akaenda kuwatetea. Ile ni nidhamu binafsi, anajijua mimi ni nani. Mimi najua ni mchungaji, nakuja kukuhubiria, nakuja kukufundisha, nakuja hapa madhabahuni sijaandaa ujumbe, halafu tukifika hapa nakwambia piga wimbo kidogo wakati naandaa ujumbe. Ujue kabisa nidhamu binafsi haipo, na Mungu hawezi kuleta ujumbe wa kukusaidia hata wewe msikilizaji wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuleta ujumbe wa kukusikia, wa kukufaa wewe, kwa sababu hata mimi mwenyewe huo ujumbe haujanifaa. Umenifaa saa ngapi? Nimeutafuta mbele yako. Kama ulikuwa unanirekebisha mimi, labda Mungu alitaka kwa ujumbe huo anikosoe tu mimi, atanikosoa saa ngapi? Labda ilibidi nikae nitafakari saa ngapi? Huo ujumbe tunaita ni chakula kibichi kimeletwa mezani bila kuiva. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakikisha unatafuta roho na tabia ya uaminifu. Na ikiwa mazoea hujenga tabia, basi wewe jizoeshe kuwa mwaminifu ili uwe na mazoea mazuri na uwe na tabia nzuri. Jizoeshe hivi. Hapa anasema nitajiinulia kuhani mwaminifu. Kwa sababu ya kuhani mwingine mbovu, kuhani mwingine asiye na sifa, namuondosha, najiinulia kuhani mwaminifu. Wanaoinuliwa ni waaminifu. Unanisikia? Yaani mtu mwaminifu ndiye anayeinuliwa. Nilikuwa najaribu kusikiliza siku moja mtu anafundisha somo, anasema kutakuwa na sadaka ya fungu la 10. Watu baada ya ibada, tangazo limetoka, watu wakatoka, tumesema kutakuwa na sikukuu ya zaka ya kutoa sadaka ya fungu la 10. Sasa inakuwaje? Manunguniko yakawemo ndani ya watu. Inakuwaje? Wengine vyakula tunavyo vichache, wengine fedha tunazo kidogo, wengine mahitaji ni mengi kuliko uchumi tulionao, hatuna vitu vya kuja kutoa sadaka. Itakuwaje hiyo siku ya sikukuu ya zaka? Itakuwaje? Sadaka hawatoi watu ovyo ovyo na hawabarikiwi watu ovyo ovyo. Wanabarikiwa wanaoelewa ni kwa nini natoa hii sadaka. Hawa ndio wanaopokea baraka. Wanaotoa hawaelewi huwa hawabarikiwagi. Na kama ili wabarikiwe, Mungu anajua kabisa huyu anatoa lakini haelewi. Ndio pale tunamuona Kornelio kwamba anatoa sadaka alafu haelewi kwa nini anatoa. Mungu anamwambia nimeona sadaka zako, sasa nautaka moyo wako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uingie kwenye mfumo wa kubarikiwa ni lazima ujue inakupasa kuwa na uaminifu.
Amen.
Lazima uwe mwaminifu. Na kama si mwaminifu utajichosha sana. Utajichosha sana. Kwa mambo mengi utakayofanya utakuwa unajichosha kama si mwaminifu.
Hakikisha unajifunza kuwa na tabia ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mathayo 6 mstari wa 12. Naomba ufungue pale katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 12. Naomba ufuatane nami nikiwa nasoma. Anasema hivi: utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Narudia, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno hili linamaanisha nini? Hautasamehewa kama wewe haujui kusamehe. Si kwamba wewe uombe vile, kama vile ambavyo tunaweza tukasoma kwa mtiririko wa maneno haya. Naomba niusome ule mtiririko ulivyo jamani. Nianze mstari wa 9 pale juu. Mathayo 6 naanza 9. Anasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Haleluya.
Amina.
Unaona mahali pengi watu wanasali kwa namna hii. Haikuwa na maana hiyo. Hayo maneno, kila neno linabidi uwe na muda wa kulifikiri lilikuwa linamaanisha nini. Baba yetu uliye mbinguni, Wayahudi walikuwa wanajua baba ni Ibrahim. Kwa alikuwa anawatoa kwa Ibrahim, anawaleta kwa baba aliye mbinguni. Kila neno hakusema tu kwamba eti iwe ni sala kama shairi, kila ibada, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme. Hapana, haikuwa na maana hiyo. Ilikuwa ina maana ya kuwaondoa Wayahudi wanajua baba ni Ibrahim. Baba ni mmoja tu, yuko mbinguni. Usimuite kila mmoja baba baba. Hapana. Hata mimi naitwa mchungaji Legani Luvanda. Nasikia? Sio kwamba naitwa baba. Hiyo baba ni heshima yako wewe, wala mimi hainihusu. Ni heshima yako wewe kwamba nimheshimu niseme baba. Lakini mimi ni mchungaji na jina langu naitwa Legani. Haleluya. Wala hakuna majina ya kupandikiza pandikiza tu, unapandikiza pandikiza, hakuna. Unapandikiza pandikiza. Hakuna kupandikiza pandikiza majina. Hatuna tabia ya kubali majina. Jina langu ndio hili na ndio linalosimama kwenye kazi zangu, kwenye vyeti vyangu, kwenye utambulisho wangu. Hili ndio linalosimama. Sio tukienda kwenye vyeti tunaona jina lingine, tukienda kwenye huduma tunaona jina lingine, tukienda mitaani tunaona jina lingine, tunaenda kwenye ndoa tunaona jina lingine. Ah, wewe unapandikiza pandikiza, wewe umekuwa parachichi. Unajua parachichi unaweza ukabali huku ikakaa hasi, huku ikakaa sijui nyingine wanasema ikulu, huku ikakaa nyingine sijui wanasema nini. Ukipita nje hata katika hali ya uzuri unaonekana ni mbaya. Ukipita nje ya utaratibu, hata ukionekana ni mzuri wewe unaonekana ni mbaya. Unaonekana ni mbaya. Hakikisha unapita katika njia zile zilizo sahihi au ziletazo usahihi. Katika kitabu cha Luka sura ya 12:42. Haya, naanza kusoma kama ilivyoandikwa. Anasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya watumishi wake wote awape watu posho kwa wakati wake? Haleluya. Swali linaulizwa, yaani unapotaka wewe uinuliwe, unapotaka wewe ubarikiwe, unapotaka wewe uishi ndani ya Mungu vizuri, unapotaka wewe Mungu yeye anauliza swali, ni nani mtumishi mwaminifu ambaye bwana wake atampa nafasi ya kuwahudumia watu wake kwa wakati? Ni nani atakayewapa watu chakula kwa wakati, posho kwa wakati? Ni nani? Unajua kuna watu hata kupika chakula nyumbani watoto wote wamelala ndio chakula kimeiva. Yaani watoto mle ndani wote wamelala ndio chakula kimeiva. Anaipua chakula ndio anaenda kuamsha watoto waje kula. Unafahamu ni makosa. Ni makosa yale, ni unyanyasaji. Unajua kabisa mimi wanangu wanaingia kulala saa 2. Kwa nini wewe unaanza kupika saa 2? Tafsiri yako yaanza saa 12 ili inapofika hiyo saa 2 wameoga, wamekula, wametandika, wamelala. Na unahakikisha kabisa wamelala. Huyu ndio mzazi mwenye sifa za kulea watoto. Anajua kabisa watoto wamekula, watoto wameoga, watoto sasa wamelala. Unawapa chakula kwa wakati. Wape Chakula kwa wakati. Kuna mgeni yuko ndani mwako, unapiga stori, unaongea, muda unaenda, wewe unaongea, mgeni anasubiri, huenda chakula kitaivia hapa, kitaivia hapa, anaona chakula akiandaliwi, halafu muda mgeni anaanza kubamiza macho kidogo kidogo, halafu wewe ndio unasema pole, umechoka, ngoja tuandae chakula. Yaani muda wa kwenda kulala wewe unasema tuandae chakula. Hizo ni staili za unyimi, unasikia? Ni staili za unyimi. Na wateule wa Bwana ni waombe, mnapofanya vitu fanyeni kwa hekima, muwe na maarifa. Biblia inasema iweni wapole kama ua na wajanja kama nyoka. Unanisikia? Muwe na tabia hiyo. Umekaa pale unajua kabisa watoto wamezunguka pale wanasubiri kula. Kuna wageni wako pale wanasubiri kula. Usisubiri chakula kimeiva, umeipua umeweka pale ndio unasema Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Wanakuona ufai, wanakuona unawanyima, wanakuona unawachelewesha kula. Kile chakula kimeandaliwa kiko pale, ndio kinaendelea, kipo kwenye hatua za mwisho. Waambie jamani, tumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Nasikia? Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Hapo una uwezo hata wa kuomba dakika 2, hapo hata dakika 3. Ana haraka gani? Chakula kiko motoni. Na Mungu wewe utamuomba kwa viwango stahiki. Sio chakula kimeiva, umeweka. Niliingia nyumba nyingine, watu wengine waajabu. Yaani chakula umeweka mezani, anaipua anaweka kwenye sahani, umechukua kabisa, umeshika, umelimega tonge, ndiye anasema tushukuru. Ah, isemi mimi nalipeleka ile tonge moja kwa moja. Yaani wewe utakaposema tushukuru, lenyewe linatoa liko mdomoni. Unanisikia? Na usije ukanihesabu ni mpagani, ni wewe umenikosea. Wewe umenikosea. Yeye yuko jikoni anaandaa chakula, halafu anapelekea wageni sebleni au anawapelekea familia sebleni, wanaendelea wanakaa kule sebleni, halafu anawaambia mnisubiri narudi. Eti atusubiri ndio aje aombe. Nyongo huku imetema mate ya kutosha, yani nyongo imedondoka, inasubiri, unameza mate, nyongo inadondoka, unameza inadondoka, halafu ndani unaanza kusikia tumbo. Chakula kimechelewa, halafu mtu baadaye ndiye anakuanzishia sala ndefu ina dakika 20 mbele, tunaendelea kusubiri. I say kama sijaondoka na sahani, mshukuru Mungu kwamba nitakuwa nalimega tonge na wewe ugali utauona. Maana vinginevyo naweza nikalibeba tu sahani nikaenda nalo. Maana najua huyu ana staili za kutunyima chakula. Sasa ni bora kose yeye mwenye mpango mbaya na sisi tunatoka nacho. Haleluya. Yesu anasema sasa atakuwa ni nani? Bwana anauliza, anasema ni nani mtumishi mwaminifu ambaye bwana wake akimpa watumishi wake wawe chini yake atawapa posho kwa wakati? Yaani bosi ameajiri kundi, sawa? Kuna mtu anaitwa meneja, mnafahamu? Bosi ameajiri kundi. Sasa na mtu mmoja ndio msimamizi, anamtafuta huyo wa kuwapatia watu mposho kwa wakati, mshahara kwa wakati, awapatie. Atakuwa nani? Unampata huyu hata ye mwenyewe anajirubuni mwenyewe. Yaani ye mwenyewe anajidhulumu ye mwenyewe. Yaani muda wa kula ye mwenyewe anajidhulumu. Halafu atawahudumia wengine. Eh? Lazima ajue anatakiwa kufanya kwa wakati. Nakwambia hili hata wewe nyumbani kwako, ili wa familia yako wafurahi, kuanzia watoto wako na nini wote wafurahi, hakikisha unawapa vitu vyao kwa wakati. Hakikisha unawapa kwa wakati. Siku moja nikupe mfano mmoja. Siku moja mimi nikiwa na mwanangu anasoma darasa la 5, nilimwambia mwanangu, nataka ukipiga vizuri mtihani, ukipiga vizuri una zawadi yako. Akaniambia sawa baba. Akawa na wahi kwenda shuleni, akajua nyumbani muda wa kusoma hana. Mazingira, anaweza kukaa sebuleni pale, mama yake amemruhusu akae asome, lakini wadogo zake wanakuja pale makelele ya kutosha, mara wachukue biki, mara daftari, sio wafanyeje, wasukumane, akaona usumbufu. Kwa hiyo ikawa saa 12 anatakiwa awepo shuleni. Sasa siku moja mimi nimewahi, kaandaa chai, nikajua nimewahi, maana ni muda bado, hata muda wa kuhesabu namba bado. Kaandaa chai, nikaandaa, nikamwambia sasa munywe chai. Kumbe yeye anacheza na muda. Aliniambia baba uninunulie saa, nilimnunulia saa. Sasa anacheza na muda. Huu muda nina dakika ngapi za kwenda kukaa peke yangu nasoma pale shuleni? Halafu baada ya hapo ni hesabu namba, baada ya hapo kuendelea na taratibu za shuleni. Nafanyaje? Nikamwambia unywe chai, akaniambia baba nitakunywa baadaye. Naenda shuleni. Nikamwambia mbona umewahi sana? Kuendelea kubishana na mimi, hana hiyo tabia mwanangu. Kilichofuata akarudi ndani amenyong'onyea. Akaja akakaa kwenye kiti mnyonge. Nikampiga jicho la uso nikamwangalia, nikaona tayari anaanza kuikunja sura yake. Mara nikaanza kushuhudia macho yake yanalengalenga machozi. Nikamuuliza kuna tatizo limetokea? Akaniambia ilibidi saa 12 na dakika Tano niwepo darasani. Nikamwambia haya, nenda baba, nashukuru, tutaonana baadaye baba, kazi njema. Akachangamka, anaenda. Kwa nini? Anajua hii chai sio wakati wake. Huu wakati ni wakati wa kukaa darasani. Nikikaa kwenye chai hapa inakuwaje? Kwa wakati, fanya vitu kwa wakati. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuhitimishe somo letu na kile kitabu cha Mathayo 15 ule mstari wa 33. Mathayo 15 ule mstari wa 33. Anaanza na kusema hivi: Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, na wahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwanza kawaita wote, wakakaribia alipokaa, anafanya nao kikao. Anasema hawa watu ninao hapa kwenye hii semina muda wa siku 3, halafu hawana chakula. Ina maana hizo siku 3 wapo kwenye maombi ya kufunga, na nikisema ni waruhusu waende, sipendi, kwa sababu wasije wakazimia njiani. Si wana njaa ya siku 3, hawajala. Hawajala siku 3. Sasa nikiwaruhusu hapa niseme nendeni, watazimia njiani. Sipendi hilo. Sasa kwa sababu sipendi hilo, wabaki. Haleluya. Wabaki. Na wakibaki inakuwaje? Maana chakula kiandaliwe hapa. Unanisikia? Maana chakula kiandaliwe hapa. Yesu anasema katika ule mstari wa 34, Yesu akawaambia, munayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Mikate 7 na visamaki vichache. Unanisikia? Yesu anataka kujua utaratibu ulio nao. Hawezi kuja Yesu akufanikishe wakati wewe hauna chochote. Hawezi Mungu aje akufanikishe wakati wewe hauna lolote. Lazima kwanza uwe na mpango, alafu uwe na hatua za utekelezaji. Ukiwa ndani ya utekelezaji, Bwana anakuja kuibariki kazi ya mikono yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uishi kama Mungu apendavyo, ni lazima ujue kama nikikaa kwenye maombi, nipo kwenye maombi ya kufunga ili Baba anizidishie vile vitu ambavyo mimi kule nimevinyamazisha kwa ajili ya kuja kumfanyia ibada, natakiwa nifanye nini? Cha kwanza, moyo wako utoe thabiti kwa Bwana, useme huu nimeuleta ni sadaka kwako Bwana. Kwa hiyo akikwambia utaomba masaa 6 mfululizo, utaendelea. Akikwambia dakika 10 utaendelea. Akikwambia lisali moja utaendelea. Akikwambia uingie kuomba asubuhi mpaka jioni utaendelea. Hautasikiliza kelele za shamba, kelele za deni, kelele za biashara, kelele za ajira.
Amen.
Hautasikiliza. Utasikiliza Roho wa Bwana anasema nini, kwa sababu umejipeleka kwa Bwana. Na hapo utakaporudi, hakika yake uso wako umebadilika.
Amina.
Watakaokuona watakuona kwa msura tofauti, kwa muonekano tofauti. Hata familia yako itasema kwa sasa si kama jana alivyokuwa.
Amina.
Haleluya. Si kama jana alivyokuwa.
Amen.
Kwa sababu anaona huyu amekuwa mtumishi mwaminifu kwa Mungu. Mungu alipomwambia ibadani saa ngapi, ameenda ibada. Muda huyo ameenda ibadani. Nilikuwa nakushuhudia mimi wakati naweka utaratibu wa mfumo wa kanisa letu mahali hapa, nilipata tabu sana. Kwa sababu kwanza nafika hapa, unajua kila mmoja nyumbani mwake ana utaratibu wake, unanisikia?
Amen.
Makanisa yaliyoko hapa ni mengi na kila kanisa na utaratibu wake. Ni mengi ila kila kanisa na utaratibu wake. Sisi utaratibu wetu ni Jumanne saa 10 kamili tunaanza ibada jioni, na saa 11:30 ibada tunafunga. Lakini hapa kuna watu saa 9 wanaanza. Hapa kuna watu saa 7 wanaanza. Kufunga wanaanza saa 7 wanafunga saa 1. Aidha saa 12 wamewahi. Sisi tunaanza saa 10, saa 11 tunafunga. Na kuna watu wanafanya ibada Jumapili hadi Jumapili, halafu kuna watu tunafanya ibada Jumanne tunakuwepo ibadani, ibada ya wote. Jumatatu tuna idara ya kina mama. Jumatano tuna kazi za mikono. Ijumaa tuna ibada saa 10 kamili tuwepo hapa, halafu saa 11:30 tufunge ibada. Jumapili asubuhi saa 4 tunaanza ibada na jioni saa 10 kamili hadi saa 11:30 tunafunga ibada.
Unanisikia?
Amina.
Sasa mimi kulingana na shughuli nilizokuwa nazifanya zilikuwa ni za connection, ni za muunganiko na wengine. Tulikuwa tunachanganyikana na wengine. Unanisikia?
Amina.
Kwa hiyo unapokuwepo pale kazini unaonekana wewe ni mpinzani. Hata unaposema sasa naondoka naenda kazini, naenda ibadani, wanashindwa kukuelewa. Hebu imagine uko kwenye mashine ya kupasua. Ile mashine inawahitaji watu wanne. Wewe mtu mmoja unasimamisha shughuli. Unawaambia jamani tunaondoka. Mimi naondoka naenda ibadani. Unaondoka unaenda ibadani, nafasi yako nani ataziba? Na pale ni lazima wawe watu wanne. Kule wawili na huku wawili. Sasa wewe unapoondoka inakuwaje? Niliwazoesha wakafahamu na hatimaye wakanikubali. Maana nilikuwa natoa na mapendekezo pia. Jamani, naomba kesho tufike ibadani mapema na ni kazini mapema, mnaonaje? Mimi nadhani saa 12 kamili tuanzage kazi. Saa 12 kamili tuanzage kazi. Siku moja tulienda kufanya kazi ng'ambo kule, usawa wa shuleni kwa ng'ambo kule, tulienda kufanya kazi ya kupasua pale. Saa 11 mimi niko pale nikaingurumisha mashine. Nikashangaa mafundi akawahi operator akaja pale ananiuliza, vipi bwana? Nikamwambia nilikuwa nawashtua, nikajua lazima mtachelewa, nilikuwa nawashtua tuwai ili jioni tusiwage tunagombana, mimi sipendi kukosana na nyie mafundi wenzangu. Akaniambia iseme umefanya vizuri kutukumbusha, maana si wenzio tunajuaga kufunga hapa kazi ni saa 11, saa 12, utaratibu hatuna. Nikamwambia jamani, utaratibu uwe ndio huo. Walinikubali, tulienda hivyo mpaka tulikubaliana. Unanisikia?
Amina.
Tulikubaliana. Kwa nini? Kwa sababu nataka niwahi kupeleka ibada kwa wakati. Nataka niende kuhubiri neno kwa wakati. Nataka niende nikamsifu na kumwabudu Mungu wangu kwa wakati. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, Mungu awabariki sana. Niwashukuruni sana kwa utulivu wenu. Kuna mambo ya ajabu haya. Kuna watu wanakuwa wa ajabu wanapandikiza pandikiza hivyo majina. Hapana. Baba alikuwa anawarudisha wajue baba yuko mmoja mbinguni. Lakini alipokuwa anasema utupe leo riziki yetu, alikuwa anataka wajue wanatakiwa kila siku wanatakiwa kuomba. Ili neno leo umeliona? Kila siku wanatakiwa kuomba. Na ndio maana katika Luka akasema kesheni kwa maana hamjui siku wala saa. Umesikia?
Amina.
Akasisitiza ombeni. Kesheni bila kukoma. Kwa sababu anajua nilishawaambia. Semeni utupe leo. Yaani kila siku muwe mnaomba, kila siku muwe mnaomba, kila siku. Kila unapoamka useme leo, kila unapoamka leo. Sio useme kesho wala kesho kutwa wala juzi, leo. Kwa hiyo ilikuwa na maana. Na ndio maana kwenye huu mstari wa 12 naurudia tena kwa wino mzito. Anasema hivi, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Hawezi kusamehewa kama haujawasamehe watu ambao wamekukwaza. Huwezi kusamehewa. Jifunze uwe na tabia ya kusamehe. Jifunze uwe na tabia ya kusamehe. Kithiolojia wanasema kusamehe ni kazi ya Mungu. Mwanadamu hawezi kusamehe. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu kuna neno gumu pale linasema samehe na kusahau. Ni nani anaweza kusahau? Kwa sababu kusahau haiwezekani, ndio tunasema kusamehe ni kazi ya Mungu. Ila mimi sitakiwi kulipiza kisasi. Ushindeni ubaya kwa wema. Nasikia?
Amina.
Kwa hiyo hata kama nimefanyiwa baya, mimi ni ushinde ubaya kwa wema. Nikilipiza kisasi, tafsiri yake mimi natafuta kusamehe kwa mtindo wa Mungu. Maana Mungu anawasamehe watu, anawatazamia huenda watatafuta toba, watatubu, wamwabudu. Ndio maana anawaacha waendelee kuishi. Halafu mbele kule wasipotubu ameandaa jehanamu. Kwa hiyo wewe unapoanza kufanya vile, tayari umeshakuwa wewe ni Mungu na thawabu yako unakuwa umejilipa mshahara wako, na wewe unakuwa umekaa upande wa yule aliyekukosea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jaribu kuzingatia sana ni vitu gani unatakiwa kuvibadili katika moyo wako. Kadiri ya nilivyokueleza kwamba unapaswa kujifunza tabia njema, hakikisha unatafuta kila namna iliyo bora kuliko kufanya kwa vyovyote uonavyo, maana itakugharimu mbele ya safari. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja